Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Télévision Ngyoku, na kusalimu tena kwa mara nyingine mahali popote pale ulipo unapotufata kwa muda huu. Mimi ni wako Zakai Chubaka Pascal na nikuombe endelea kuungana nasi tano kwa tano. Mimi ikiwa ni Radio Télévision Ngyoku en direct na kama unavyoona ndugu msikilizaji, mimi ni wako Zakai Chubaka Pascal, nite sauti ya mzalendo ambaye unaendelea kuwa nami tano kwa tano. Kama unavyoona, Mheshimiwa William Amuri Yakutumba baada ya kuweza kufanya hotuba pa Fizi Center na kuweza kuhitimisha ibada ya mazishi ya kiongozi aliyefariki tarehe 16 mwezi Desemba mwaka 2025 kwenye mapambano makali na waasi wa M23. Sasa ameweza kutembelea baadhi ya hospitali mbalimbali huko Sebele na Fizi. Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, kamanda mbeba maono, ameweza kujielekeza pa Sebele na kutembelea baadhi ya majeruhi waliojeruhiwa kulingana na milipuko ya mabomu na wengineo waliokimbia makazi yao kulingana na vita vinavyoendelea kwenye maeneo kadhaa katika milima ya tarafa ya Fizi na Mwenga na Uvira. Mheshimiwa William Amuri Yakutumba ametembelea wagonjwa na baada ya ziara yake hiyo kwenye hospitali basi aliweza kuhutubia raia wa Sebele huku akiwaeleza kama alivyohutubia raia wa Fizi Center.
Na wakati tulienda kule kazi tulifanya ya mingi sana. Ndio maana pamoja na maombi yenu, pamoja na Mungu na serikali yetu, tuko victoire. Wazalendo oye! Felix Tshisekedi oye! Ndio tuko hapa, tuliona tulikuja na mission mbili, inaweza kuwa hata tatu, lakini nitasema hapa mission mbili. Mission ya kwanza tulikuja hapa ni kwa ajili ya kuangalia namna gani sécurité ya population wote wenye kuwa katika territoire ya Fizi na vile ya Baraka, tuhakikishe kama kuko usalama hapa kwetu. Ese. Neno ya pili, tulikuja sababu ya kuzika mzalendo mwenzetu mkuu ambaye anaitwa General Anyemba Jamari. Tulienda kumuzika Fizi. Ese. Ile ndio mission yetu, na kulingana na sécurité au usalama wa vile ya Baraka na territoire ya Fizi mzima, tulisema kwamba sisi tulikuwa Luvungi, tulipambana vita sana, vilivyopita huko vilipita huko, lakini sasa leo tuko fasi wanaita Makobora. Adui alipenda kupenyeza akuje aingie mpaka ku territoire ya Fizi, lakini pamoja na serikali yetu tulibaki chini tukasema kwamba haitawezekana kamwe tena AFC M23 iendelee kwenda ku territoire ya Fizi na kwenda Kalemie, sababu ilionekana kwamba, na ndio maana mimi nilikuja kusema kwamba nitawapa habari mzuri ya kuwaonyesha kwamba kuna watu ambao ni wabaya zaidi, walikuwa wakijigamba wanapenda Fizi, wanapenda Kongo, lakini hawapendi Kongo. Kuko mtu mmoja ambaye kuhusu sécurité yetu kama inaharibika katika nchi ya Kongo na katika territoire ya Fizi, Uvira na nafasi zingine, mimi nawatajia wagarçons watatu. Wale wagarçons watatu ni wagarçons wenu nyinyi Wabembe, mwenje mliwazala, nyinyi wenje mlizala Joseph Kabila, ule mlimchagua mara mbili, franga yote alipata alienda kununua madrogue, madrone. Napenda kusema kwamba mandat ya pili akachaguliwa, akajiongezea kidogo mpaka alifanya miaka 10 na ngapi? 18 iko ku pouvoir.
Ndio père wa démocratie, analeta démocratie ku nchi ya Kongo. Napenda kuposer question. Démocratie iliisha? Question yangu ya kwanza nabauliza, démocratie iliisha? Na question ya pili, Bwana Tshisekedi alikamata pouvoir, iko mu mandat ya pili, mandat ya pili iliisha? Tuseme mandat ya pili, tusiseme boka saa boka hapa. Tuseme mandat ya pili ya Tshisekedi iliisha. Kuna bakia, hakuna miaka inabakia? Na kama kuna bakia miaka 2, pourquoi tusisubiri miaka 2 yake iishe, mwenye anapanda pouvoir apostule tena? Mpaka vita akuje tu avuruge ile amani yenye anasema yeye ndio artisan wa paix, akuje avuruge ile amani, watu wakufe, alafu munasema kwamba Joseph Kabila il faut akuje atugombole hapa. Akuje atugombole hapa. Atabagombola au iko anatafuta mamlaka yake? Eko anatafuta positionnement yake ya yeye mtu binafsi. Wakati eko ku pouvoir, alipita hapa, aliwakusanya hapa, aliwaambia kwamba analeta ministère yenye kuwa chargée na kujenga barabara. Ilijengwa? Mseme kama barabara ilijengwa mpaka Kalemie, mpaka Force Bendera, aliwaambia hapa. Ilijengwa? Niko wazi, museme ilijengwa kilomètre ngapi? Hata kilomètre 1 alijenga? Alisema kwamba nitafanya mahôpitaux, nitafanya hiki na kile. Alijenga wapi? Masomo, watoto watasoma kwa bure, kusoma kwa bure, watoto wahangaike hapa juu ya masomo. Sasa leo alimaliza mandat zake zote, hakufanya chochote kile, lakini leo anakuwa anasema, oh, Felix Tshisekedi bako na mauvaise gouvernance. Sasa yeye yake bonne gouvernance alifanya,